Naam, mambo yanaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri kabisa. Leo itakuwa vizuri kuliko jana, kwa sababu tuko na utaratibu, kuna utaratibu ambao tutafuata, na naona kila mmoja ataelimika siku ya leo. Wacha tu nimkaribishe, wacha nimkaribishe mwalimu basi aje na tuendelee na mada zetu.
Dakika ngapi?
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi pia nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wale ambao bado hawajapata hii bahati ya kuitwa Wakristo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Basi kwanza nipende kushukuru, nafurahia sana mihadhara hii kwa sababu jinsi inavyoenda. Mwalimu wa Kiislamu amefundisha jinsi ya uwezo wake, yaani hapo ndipo elimu zake zilipopaka. Sasa sisi tunaanzia hapo na tunamfikisha pale mbele ambapo yeye hajafika. Mada ya leo inasema hivi: kati ya Muhammadi na Bwana Yesu ni nani katumwa ulimwenguni kote? Lakini mimi nipende kusema jambo moja. Kwanza, mwalimu aliyetoka hapa amesema kwamba anatukaribisha sisi msikitini, akiwa na maana kwamba tumwache Yesu tumfuate Muhammadi. Sasa acha tuulize kwanza, huko msikitini ambako unatukaribisha, hii ni salamu tu, alafu niingie katika mada. 9:107 Qur'an. Alafu naingia katika mada, nafanya summarize na peana kipaza sauti.
9:107.
Inasemaje?
Barakallah, inasema hivi: wanafiki wengine kwa kumchukia.
Sam 107 aya yake.
107
9:107 hapo hapo, lakini katika aya hiyo ya 107 inasemaje?
ni hapo hapo mwalimu.
9:107.
9:107 inasema hivi: wanafiki wengine kwa kumchukia kwa zaidi mtume,
Nafikiri umesoma sipo. 9:107 na wapo wanafiki wengine. 9:107. 107 iko hapa. Na wapo.
kwema kabisa, na wako wanafiki wengine waliojenga msikiti
Na kuna wanafiki walijenga msikiti na kufanyaje?
wa kuleta udhia na kutia nguvu ukafiri.
Sasa sisi kuingia katika msikitini na sifa za msikiti ndio hizo, haiwezekani. Hiyo ilikuwa ni salamu tu, lakini acha niingie katika mada ili niweze kusawazisha mwalimu jinsi alivyokwenda. Aliona andiko katika Qur'ani iliposema kwamba Muhammad ni mtume kwa watu wote, akasema si unaona watu ni kina nani? Akakusudia kwamba sisi wote mtume wetu ni Muhammad. Nafikiri hujaelewa. Unaposikia watu wote, si kila wakati unaposikia watu wote kumaanisha ulimwengu mzima.
Kweli kabisa.
Kwa nini nasema hivyo? 7:144 Suratu Araf
7
144. Sio kila wakati unasikia watu wote kumaanisha ulimwengu mzima. Mimi naweza kuwa ni mchungaji katika kanisa fulani, nikasimama nikasema mimi ni mchungaji kwenu mimi nyote. Ina maana hata Russia mimi ni mchungaji, ina maana hata Tanzania mimi ni mchungaji huko. Watu wote wa eneo gani? Piga 7:144 kwanza.
144.
Inasemaje?
Haya, inasema hivi 7:144 inasema hivi mwalimu, akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimechunga juu ya watu wote.
Naam. Anamwambia Musa, ewe Musa, mimi sasa ni mtume juu ya watu wote. Tulia hapo. Waislamu na Wakristo wanajua Musa yeye ni kwa wana wa Israeli. Qur'an inasema kwa watu wote.
Aha.
Ndiposa nataka kuambia, unaposikia watu wote haina maana ulimwengu mzima. Lazima uelewe jinsi inavyokwenda. Huyo Musa Qur'an inasema ni mtumishi ama ni mtume kwa watu wote. Utasema ni ulimwengu mzima?
La hasha
Sivyo. Soma Qur'an uelewe vizuri wewe ustadh.
kabisa.
Bila kuelewa itabidi sisi walimu wako tusimame kuchukua hatua ya kufundisha wewe Qur'ani, kitabu chako ambacho unakiamini.
Mwalimu, naomba nikirudie vizuri. Inasema hivi, akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote
Naam. Akasema naam, mimi nimekuchagua juu ya watu wote.
kwa ujumbe wangu na kwa kusema nawe kwangu, basi pokea haya niliyokupa na uwe miongoni mwa wanao shukuru.
Sawa. Naam. Naam. Tulia. Basi yake Musa juu ya watu wote, lakini watu wote wale walikuwa wana wa Israeli.
Hapo umesoma sawa. Wana kushangaa. Wana kushangaa.
Sasa Muhammad, watu wote wale ni watu gani? Msomaji, ingia 25:46, 28:46 Qur'an, 46 Qur'an.
Na 28 40
Tunaangalia sifa za hao watu wote. Je, ni ulimwengu mzima ama ni watu husika katika eneo fulani? 28:46.
inasema hivi, aha, wala hukuwa upande wa mlima tulipo.
Aha. Naam. Sawa.
Inasema hivi, wala hukuwa upande wa mlima tulipo nabii ya Nabii Musa, lakini kutuma kwako ni rehema ya Mola wako, ili waonye watu wasiojiwa
Naam. Lakini kutuma kwako Muhammad, ili wasiojiwa na nini?
na mwonyaji kwa muda mrefu
Yaani Muhammad katuma kwa watu wasiojiwa na mwonyaji kwa muda mrefu.
kabla yako.
Sio ulimwengu mzima. Tulia, tosha sehemu hiyo.
Asante sana.
Sio ulimwengu mzima, ni kwa watu wasiojiwa na mwonyaji kabla yake. Watu hawa ni watu gani? 34:44 Qur'an.
34 34 44
44 Qur'an. Yaani tunakwenda polepole, tunaangalia sifa ambazo sasa watu wale Muhammad katuma kwao. 34:44 inasema ni watu gani?
34 44 inasema hivi mwalimu,
Inasemaje? Wala yaani Muhammad katuma kwa Waarabu, Qur'an inasema wala hawa Waarabu
wala hao Waarabu hakutuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuvipelekea mwonyaji kabla yako.
hatukuwapa vitabu. Naam. Maliza andiko. Naam. Sasa
Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Qur'ani inasema kwamba Waarabu hawakutumiwa mtume kabla Muhammad, kuonesha kwamba Muhammad katumwa kwa Waarabu.
Mwalimu,
Huyu ni Mwarabu, tulia tulia mwalimu. Huyu ni Mwarabu, anafanana na Mwarabu.
wote ni wakusilimu hawa, wote ni wakusilimu hawa
Wote na Qur'ani inasema Muhammad katumwa wapi? Kwa Waarabu. Hatukuwapatia mtume kabla ya Muhammad, na ni kwa watu wasiojiwa na mwonyaji kwa muda mrefu.
kabisa kabisa.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunarudi kwa Yesu. Wewe Yesu, je, ni wa ulimwengu mzima? Yohana Mtakatifu 4:16.
Yohana
Mtakatifu 4:16. Baada ya kujua ya kwamba kumbe Muhammad katumwa kwa Waarabu.
Yohana
Mimi ni maandiko 4:16, msomaji.
4:16 inasema hivi mwalimu, Yesu akawaambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa hapa.
Inasema Yesu akawaambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Naam.
Yule mwanamke akajibu akamwambia, sina mume.
Mwanamke akajibu akamwambia, 4:16 hiyo.
4:16 4:16 inasema hivi, Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo.
Naam. 46.
4:46 inasema hivi, basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai, na palikuwa na diwani mmoja, Yohana Mtakatifu.
Inasemaje? Basi naam. Naam. Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu.
Yeah.
Atulia, tutaweka peni, tutakuja kuisoma baadaye.
Sawa kabisa.
Ninalosema hivi ni kwamba Yesu alituma wanafunzi wake kuhubiri Injili kwa yale maeneo ambayo yeye alikusudia. Msomaji, Luka 10:1.
Luka 10.
Luka Mtakatifu 10:1.
Luka 10:1.
Moja inasemaje?
Luka 10:1. Luka 10 inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
Luka 10:1
Mbio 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 mwalimu.
Ndio hapa. Luka 10:1 inasema, basi baada ya hayo mwana aliweka na wengine 70,
Inasemaje? Basi baada ya hayo yaani Yesu akatuma wanafunzi wengine 70 mbali na wale 12. Endelea.
akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali aliposudia kwenda mwenyewe.
Akawatuma wawili wawili Alipofanya alipokusudia kwenda mwenyewe. Kwa hivyo Yesu akatuma watu kule ambako alikusudia kwenda mwenyewe. Alikusudia kwenda wapi? 28:18 Mathayo Mtakatifu.
28 18 28.
18 Mathayo Mtakatifu. 28:18 Mathayo Mtakatifu.
Aha, inasema hivi 28, aya ni ile ile tu ya 18.
18.
Inasema hivi mwalimu, inasema hivi,
Inasemaje? Naam.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni.
mbinguni na duniani.
Yaani mamlaka ya mbinguni na duniani amepewa nani?
Apewa Yesu.
Amepewa Yesu. Endelea, akasemaje?
Inazidi kusema 9, basi ninyi Waislamu enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Basi enendeni, naam, mataifa yote. Yaani mwalimu, Kenya ni taifa si taifa?
Ni taifa, ni taifa, ni taifa yote.
Uganda ni taifa si taifa? Tanzania ni taifa ama si taifa? Mataifa yote. Yaani hapa usiweze kupindapinda maandiko. Yesu katuma kwa mataifa yote. Ushaona? Huyu bwana akasema yeye kwa kusema kwamba Yesu alitumwa ulimwenguni haina maana mpaka hapa. Akasema hapa tupo ulimwenguni, si ndio maana Yesu katumwa hapa. Sasa umejibu. Kama ndugu yangu, mambo yako wazi. Yesu ulimwenguni kote. Kwa Muhammad kusema ni kwa watu wote haikuwa na maana ulimwengu mzima. Qur'an inasema hawa Waarabu hatujawapa muonyaji isipokuwa ni wewe Muhammad. Kwa hivyo Waislamu lazima mfahamu katika maandiko yale jinsi ambavyo mnafaa kuyasoma.
Mwalimu, kabla utoke, Yohana 3:16.
Otherwise mtakuwa no. Acha tutii sheria jinsi ilivyokwenda.
Asante, asante, mpatie.
Karibu sana.
Aya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi tunasema mkutano unaenda vizuri, na kwa sababu mada ikiwa iko wazi umpelekea mtu asiyekuwa na mada kubabaika, kwa sababu bado shida ni ile ile ya nini? Ya lugha. Kwa hivyo sitatoka kumwambia mwalimu wangu lugha irekebishe, warekebishe kwa upande wa lugha. Neno hili mataifa walivyokuwa na kusudiwa walimwengu wote, yani dunia mzima, Kizungu wamesemaje na walivyokusudiwa kwamba ni Waisraeli ikitumika neno gani? Hapo nafikiri kidogo utawaelewesha, sababu maskini labda pengine hata kizungu pia kina shida. Kwa hivyo muda ni wako, dakika ni 10. Karibu.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri Omari ameona hayo maji ni mengi, kakaa pembeni kamwachia Mr. Isaac azame, lakini nimemuelewa na ni wanafunzi wazuri. Mambo ya ulimwengu wameelewa, sasa wamekuja na mataifa. Ulimwengu tumeweka X, sasa wamekuja mataifa. Sasa nakukarabati hiyo mataifa yako. Subiri kidogo hapo hapo nikupe dose. Kwanza nirekebishe baadhi ya aya mbili tatu umeitoa ndani ya Qur'ani, niziweke mahali pake, alafu nikufuate huko ndani ya kitabu chako. Ametoa Qur'an sura ya 9 aya yake ni ya 107. Akasema wao msikitini hawawezi kwenda. Alafu akaisoma aya kisha akaiboronga. Hapa ni mahali pabaya, si mahali pake Pastor Isaac. Hapa sio mahali pake. Hey, you are dealing with the wrong people to the right place. Twende
9 107 nasema, na wako wanafiki wengine, na wako wanafiki wengine waliojenga msikiti wa kuleta udhia na kutia nguvu ukafiri.
na 7 inasemaje? Ehe, ndio. Ehe, ndio. Unaona, kwa maana wewe ni miongoni mwa hao waliojenga msikiti waweke nguvu ukafiri, ndio maana umetoa hiyo aya. Tuko pamoja? Ndio maana umetoa hiyo, because walijenga kwa makusudio, si kwa ajili ya abudiwe Mungu, ni kwa ajili ya kutia nguvu ukafiri. Na mtume oda ikatoka, huo msikiti ufanye nini?
Uvunjwe.
Uvunjiliwe mbali. Lakini Yesu kabla ya Muhammad alikuwa akienda msikitini. Sasa Yesu atakuwa ni mnafiki? Ile 16 Luka.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu huyo, asante. Ambaye ni nini?
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Kumbe Yesu alikuwa akienda wapi na Muhammad wapi?
Msikitini, msikitini.
Wewe pasa aliyekuambia kanisani nani? Ukija hapo utoe. Akatoa aya ndani ya Qur'an, akasema sura ya 7 aya yake ni ya 144, akaiboronga msomaji, kisha baada ya kuona ameiboronga akairudia akaweka sawa. Akasema Musa ametumwa kwa watu wote, lakini kumbe sio kutumwa, Akairudia alipoona ameboronga, jua tutakuja kurekebisha, akairejelea tena. Hebu soma 744 Qur'an.
Aya, 7:144 inasema kwenye kuandika, akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua.
Twende. Ewe Musa, Nimekutuma.
Nimekuchagua.
Wewe kwanza Qur'an haisomwi hivyo. Musa amechaguliwa, na katika manabii Nabii Musa ndio aliyopata nafasi ya kuongea na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Yesu ametumika nabii na malaika, Muhammad alikadhalika, lakini Musa tu alimchagua katika watu wote, maanake ndiye aliongea na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, si amemtuma kwa watu wote, amemchagua.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote.
Na ewe Musa. Unaona, kwa hivyo Musa alichaguliwa, lakini kuhusu kutumwa, Qur'an sura ya 7 aya 158. 158.
7:158 inasema, sema ewe Nabii Muhammad,
Hapa ni utume. Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, twende, enyi watu.
enyi watu. Omari pia ni mtu. Enyi watu. Isaka pia ni mtu. Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, hakika ya Muhammad sio kuchaguliwa ni nani?
Ni mtume,
Sio kuchaguliwa ni nani?
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote.
Wa nani? Maliza. Kwa hivyo Qur'ani isomwi hivyo. Kule kwa Musa Mungu alimchagua, kwa Muhammad amemtuma kwa watu wote. Usijaribu kuboronga lugha hapa. Akatoa Qur'ani sura ya 34 aya yake ni 44.
34 44
Mambo ya kuweka nguo mpya viraka, muache mapasta. Tuko hapa kwa ajili yenu. Twende
34
34 44.
44 inasema mwalimu kole kuandika, wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki,
Twende. Wala hawa Waarabu cha Qur'ani
wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
wanakusoma. Kwa hivyo akasimamia hapo akasema, unaona, kwa hivyo Muhammad ametoka kwa Waarabu, kwa maana Qur'ani kitabu cha Waarabu. Maskini pasta, umesoma theology ukasahau na geography. 42:7 Qur'ani.
42:7 Al-Karim inasema 42:7 mwalimu inasema
Piga hiyo. Umesoma theology ukasahau na geography. Sikia habari hii wewe.
42 ngapi mwalimu?
Saba Qur'ani.
42:7 inasema kwa lenye kuandika 42.
Nasema twende.
Niko hapo mwalimu, inasema hivi, aya yake ni ya 7, inasema na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili uonye watu wa Maka
Inasemaje? Now, Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Uwaonye kwanza watu wa Maka.
na walio katikati na walio katika nchi zilizo pembezoni mwake, nao ni ulimwengu, na uonye siku ya mkutano.
Maliza. Ni nini? Naam. Unaona, uwaonye watu kwa maana Maka iko katikati ya ulimwengu. Ndio Qur'ani hiyo. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kwanza Muhammad aanza na Waarabu, baada ya kutoka hapo ulimwengu mzima. Hiyo ndio Qur'ani. Qur'ani haisomi kimandazi mandazi. Nishamalizana Qur'ani ulikuwa umechafua chafua. Sasa wacha nikuweke mahali pako because kutuelewa utuelewi. 15:21 Mathayo 21
15:21 kitabu cha Mathayo mtakatifu inasema 15:21, mwalimu niko hapo, inasema hivi:
inasemaje? 15:21 twende.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni, na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile
Asante. Ndio. Mwanamke Mkanaani mpaka ile akatokea.
akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Yule mwanamke alikuwa si Mwisraeli, mtu wa Mkanaani. Aliposikia Yesu yuko Israeli, akavuka mpaka kama Kenya, Tanzania, akaenda Israeli, akamwambia mtoto wangu ni mgonjwa, hako na mapepo, anataka msaada, twende.
Inaendelea kusema, wala yeye hakumjibu neno, na wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Yesu hakumjibu neno. Ndio. Na mwache mwanamke ende zake, twende.
Akajibu
Yesu akajibu akamwambia nini?
akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Maliza andiko.
Inaendelea kusema
Na
wa nyumba ya Israeli.
Aha.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Yule mwanamke akarudi kwa mara ya pili, tafadhali Yesu nisaidie.
Bwana, unisaidie.
Nisaidie, mtoto wangu ni mgonjwa.
Akajibu akasema, si vyema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto
Akajibu tena akasema, sio vizuri nini kuchukua chakula cha watoto.
na kumtupia mbwa.
Allah.
Takbir!
Yesu anasema si vyema nichukue chakula cha watoto, chakula maneno ya Mungu, watoto wana wa Israeli. Hao jamaa wengine
Mbwa kina nani?
wanajijua, sitawataja, unajijua wenyewe, sio mimi, Yesu mwenyewe. Kwa hivyo kama hiyo jina hautaki, silimu. Ukitaka ubakie nalo, baki huko huko. Akasema oh, si mataifa. Ibrahimu mwenyewe kaitwa mataifa, 17:3 kitabu cha Mwanzo. Muda wangu bado natembea vizuri, asante, natosha hiyo.
Bado dakika moja mwalimu. Haya,
Twende 17:6 Yohana.
17:6 Yohana inasema 17:6 kitabu cha Yohana mwalimu inasema 17:6.
Inasemaje? Now Yesu asemaje?
Niko hapo, inasema hivi 17 aya yake ni ya 6, inasema mwalimu, kwa wale wenye kuandika, inasema jina lako, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
6. Aha. Aha. Katika ulimwengu kuna watu Yesu alipewa. Katika ulimwengu kuna watu Yesu alipewa. Sina maana wote. Yesu asema jina lako nimwadhirishie watu wale ulionipa katika ulimwengu. Twende.
Walikuwa wako, walikuwa wako, ukanipa mimi.
Hao watu walikuwa wako. Ehe. Maliza.
Ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Teremka.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa
Naam. Maliza. Kwa kuwa maneno ulionipa.
nimewapa wao.
Twende.
Inaendelea kusema
Na wakasadiki.
wakasadiki ya kuwa nalitoka kwako.
Aha. Twende.
Inaendelea kusema mimi Yesu nawaombea wao, nawaombea hao,
Mimi Yesu, mimi naombea hao walionipa wana wa Israeli, waombe ulimwengu.
siombei ulimwengu.
Biblia hiyo
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
pengine tuambie hiyo ni makosa imeandikwa. Kwa hivyo kwa ajili ya wakati, David nitampisha mwenyekiti.
Muda umeisha.
Haya
Kutoka hapo tunaingia kwenye kukuru.
kakara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakika 15 15 zimekatika, dakika 10 10 zimekatika. Mada iliyoko katika meza kati ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na Yesu, nani katumwa kwa ulimwengu mzima? Nani katumwa kwa watu wote? Andiko la mwisho, Yesu anasema mimi nawaombea hao, siombee ulimwengu. Mambo yako wazi, huwa mada ishaisha, na mada ikishaisha, mwalimu akishaelewa au mwanafunzi akishaelewa, anaambiwa kama hajaelewa uliza swali, si ndivyo huwa anaambiwa? Sasa muda huu ni muda wa maswali, na muda wenyewe wa maswali ni wauliza ujibiwe, kama tulivyoeleka taratibu kuanzia mwanzo kwamba katika maswali haya watakaribishwa walimu na watu wengine ambao pia ni Wakristo, labda wana maswali kupita hiyo mada, pia watakaribishwa. Kwa hivyo wanakaribishwa kwenye meza ya maswali, watauliza, na kama pia wameshamaliza kuuliza, pia sisi tutawauliza, lakini sasa ni time ya uliza ujibiwe.